Unaona?
Eh.
Huku Nairobi kila mtu ni star.
Eh.
Huku hivi kila mtu
Eh.
Kila mtu ni msanii.
kila mtu ni msanii huku hivi.
Eh, eh, eh.
So wasee wako zile za ndio wale wasee.
Eh.
Ndio wale as in wasee sana sana huku mtu hupenda ku appreciate, wanapenda ku appreciate vitu zimetoka nje.
Eh. Eh. Eh.
Unaona? Kitu ameona maybe ka Nigeria imehit huko ndio wanaikubali.
Eh. Eh, mapiano.
Unaona? But sasa tukitoka huko nje, huko nje ndio mimi hufika yenyewe nakumbuka mimi ni msanii.
Eh. Eh.
Hapa hivi kila mtu ame make it, kila mtu ni msanii, kila mtu ni star yani, unaona?
Eh. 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 Eh.
But sasa tukikubali as in tukuwe na ile pride, pride ya kitu yetu.
Eh. Eh.
Unaona? Kuna ile tu hata kama haiwezi, unaona? Kuna ile pride ya hii ndio yetu. Itapatia wasee motivation. Msee anakuwa motivated, anaona wasee wanapigwa support.
Eh. Yeah.
Acha pia mimi ning'ang'ane, ni sisemi ati lazima ikuwe ni sisi.
Eh. Eh.
Kuna msee ako huko chini hajulikani.
Eh.
But the moment anaona watu wana appreciate vitu za Nigeria sana, ataanza kuimba kaa wa Nigeria.
Eh. Eh.
Watu wana appreciate vitu za majuu sana, ataanza kuimba kaa watu wa huko hivyo nje. Unaona?
Mm, eh.
Cause anaona huku hivi watu wanataka kusikiza vitu watu wanaimba huku.
Mm. Eh.
Unaona? So tunafaa kwanza tunakubali hii ndio yetu.
Eh, kweli.
Hata kama ni ya ujinga lakini hii ndio yetu, unaona? Ndio inaanza ikigrow, itaenda ikipanda, unaona?
Eh. Hii bell ndio iko. Eh.
Hii ndio iko hapa yani.
Sisi ndio tuko.
Si ndio tu.
Mama,
And now, ladies and gentlemen, put your hands together for
How are you? Hujambo? Wherever you're watching us from, welcome to yet another exciting episode of Churchill Show, My Journey, My Story. And of course, today's episode has been recorded at this beautiful, beautiful, magnificent Safari Park Hotel. They've just opened their new discotheque, the Cats Discotheque, and we're so glad they could host us today. Thank you so much for your comment and feedback on our social media pages. We really, really do appreciate. That is what keeps us moving. Now, on today's episode of Churchill Show, My Journey, My Story, tumeenda mpaka Eastlando, maanake mmesema watu wa Eastlando hawakuji kwa show, haya leo wako. We bring you very talented group Gengetone. Hao ndio walianza mazee na wamekuwa wakidrop hit after hit. Panda na zile zingine zote. Of course, you know who I'm talking about. This is the amazing story of Ethics Entertainment. Come along with me.
Yo yo, Swat Material Official, ukitaka unaweza niita Boni, hiyo ndo jina ID. Nimelelewa pale Umojing 3560. Nimeenda chuo Kifaru hadi class 6 hapo nikatransfer nikaenda chuo ingine. Nikaenda high school hapo Kiru Boys, ilikuwa boarding, iko hizo side za Kiriaini huko Murang'a hadi form 2 nikatoka nikaenda chuo ingine juu ya mashida za school fees hivi, nikaenda day school. Nikapatana na maarifu wangu, day school ilikuwa pale Kayole, ilikuwa inaitwa Brilliant School. Mimi ni second born kwa familia, tuko tu wawili hivyo tu, mimi ndo second born sasa. Mzae alikuwa supportive hapo hadi tu madedato nini, ikafika mahali waka separate na Mroko. Lakini hiyo ni life tu bado. Nikagrow more sasa na machaji wangu, talent ilianza tuseme high school kwa matalent show huko. High school tukienda talent show nilikuwa napiga talent huko. Unajua kila mtu ako na talent yake. Ulikuwa pita maidha ingine ni futa, pia ndio ilikuwa tu talent nini. Pia music hapo ilikuwa kubahatisha bahatisha lakini ikajipa. Big up Joe moja talanta pale, kwa tunapiga hapo shughuli hapo Umo mtaa. Ma weekend hivi masato nini Sunday, watu wanaenda hapo wanapatana, ma youth man tu, tunapiga shughuli hapo one time. Kweli jo tukapatana na kina Reka hapo hivyo, tukipiga hizo tu mashughuli tu, ikajipa, tukakuja pamoja kimoja kasi wote, tukapiga ma freestyle freestyle, tukaingia studio, ikaweza, tukaingia studio, tukarekodi Lambalolo, ikajipa tu, hivyo ndio ilikuwa yani.
Ni aje ni aje, naitwa Seska, jina ID Leroy Miwa, nimegrow Umo, nishaishi Mathare, nimesomea Raima shule inaitwa Tumaini, Seko, nimesomea Pumwani High School, nimeingia hadi kole nilikuwanga JKUAT hapo, Sasa usanii nao nilianzanga labda seko kiasi, sikuwa najitokeza nikiandika, nilikuwa napenda kujificha sana. Ikakaa mtu nikachochwa na wasee, nilipatana nao hao team member yangu Ethic, kani motivate nikaingia studio, nikapata kumbe niko fiti. Sasa ndo maana naendeleza hii shughuli unaona. Nimegrow kwa familia ya watu wa sita, mi ndo third born yani. Usanii kwangu ni passion yangu, pia ni kazi, na naweza taka kuiendelesha further. Jenge jo industry yetu, kata cross. Gengeton vile mnaijua, nataka kuirebrand, tufikishe mahali yani unaona. Sasa hawa wasanii wangu tulipatananga nao, kuna wawili tulisoma nao pamoja, kuna Zila hapo, kuna Reckless. Hao nao tulipatana Raima, sikuwa najua wanaimbanga unaona. Sasa hii tuko na crew moja unaona. Kuna mmoja unaweza ona ni huyu ni mgori, ni mgori. Sasa mimi apart from msanii pia nakuanga producer chini ya maji hapo. Naweza jitengenezea ngoma mimi mwenyewe hata bila kuingia studio. Niko kwa damu tu yani, kwa damu. Kugrow more yani, kuna ma influences mingi unaona, kuna madre, kuna manini, crime. Lakini mimi nichagua mziki unaona, chagua mziki. Yaani tuseme tu ni kama imenisave, ndio maana niko tu hapa tu. Ni kazi kwangu.
Ah, ni aje wasee, ni Zila Drop hapa hivi. Mi ni member wa Ethic. Hii nimezaliwa kwa familia ya wasee watano na mi ndo third born. Alafu shule niliendaga hapo hivyo Tumaini Primary School. After hapo ndo nikaendaga Kayole Secondary School. Hapo life kuna vile ilikuwa challenge kidogo. Hapo ndo nilipata idea mingi za usanii. So hapo ndo nilianzanga kuimba imba. Alafu after hapo venye nilimaliza ndo nikashikananga na Reckless, juu tulikuwa nasomanga na Reckless prima moja. So tukaanzishanga movie shop. Hapo ndo tukaona acha tuanzishe kitu. So tukawa tunaroganga tu hapo hivyo, hapo hivyo. Ndo siku moja pia Seska akakam hivyo. Alafu Swat, alafu tukaform group. Manze, alafu manze mi bado nakuaga na movie shop hapo hivyo.
Oya, ni Reckless hapa hivi, member wa Ethic. Group ya watu wanne venye sana najua. Nilizaliwa Dandora Phase 4 and then hadi to 2000 tuka shift kwa Umoja. So huko Umoja tuseme huko ndio inspiration yangu ya mziki imetoka. Kila kitu. Hapo ndo nimelearn vitu mingi na nikiwa na maisha zangu tukiwa na Ethic huko hivyo tulipatana tukiwa huko, tulikuwa kwa movie shop, tulikuwa tuna freestyle. Tukaamua tujichoche tuingie studio after hapo. Yeah, and then ndio vitu zikakam zikafanyika. So home tuko vijana wa tatu, mademu wawili, so fully tuko watano. Mi ni second born. Nashukuru wazazi wangu yani kabisa, cause walikuwa wananipatia motivation, walikuwa wanani inspire yani, as in si watu wenye unawaambia ni aje mimi nataka kuwa msanii, wanaanza mara oh, enda usome. At least walikuwa wananipatia hiyo motisha yani niendelee kufanya kitu nataka kufanya yani, unaona. Hiyo ndio ilikuwa inanipatia confidence, nikaendelea kupush kitu yenye nayo. Hiyo ni kutoka kitambo, hiyo tuseme 2007 hapo hivyo. Hadi saa hii ndio hii tuko hapa tunaimba kitu nilikuwa nadai kudu.
Credo Fasta. Kununua Credo sasa imekuwa rahisi na Credo Fasta.
Kumbuka ni *264#.
Get 2% airtime bonus on Airtime Bot.
Credo Fasta.
Nimegundua, I have found out where we hizi vitu zote zinafichwa. Mnajijua watu wanahesabu. Hapa tuko na chipo mwitu.
Yes.
Yeah, packaging. Hizi tukutane Monday. Watu wa kutafuta kazi. Alafu kuna hizi gift bag. Mpaka unaweka branding.
Yes, tunafanya branding.
Eh.
Yes. Na pia tunafanya training.
No. Watu wajue nini inafanywa.
Wafungue makazi huko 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 mtaa.
Si nimeona shule hapo. Shule imeanza tayari.
Yes, yeah.
We have students hapo.
Yes. Na wananunua.
Watu wasaidike ba. This is nice.
Yes.
Hey.
Thank you.
Thank you.
Nashukuru.
How are you? Welcome back. Welcome back to Churchill Show. My journey, my story, and my goodness, what an opportunity and privilege. Kuwa na jamaa wangu wa mtaani, jamaa ametokea kule Umo, wameniambia Umo ni kubwa. Kuna one, Umo 1, 2, mpaka wapi?
Umoja ina kopia.
Umoja inako, nashikana pale Komarock na Oyole. Sawa. Mtajiintroduce tena alafu tuendage tujue history, walijuana aje, walianza aje.
Tukiendaga Reckless.
Ni Reckless hapa hivi, member wa Ethic. Tumekuwa sahi tuko bado.
Wako bana.
Seska hapa, member wa Ethic, tunapush bado hii muziki yetu. Expect more projects.
Swata hapa hivi, member kwa Ethic Group. Tuna push tu.
Zila drop hapa hivi. Member tu wa Ethic hapo. Ma projects zinakaa mingi sana manzi.
Hii ni ile mwaka. Karibuni sana. Welcome back. Hii ni part 2.
Tumeshukuru.
Sasa watu wamekuwa wakiinsist wanataka kusikia story yenu, mlijuana aje? Hii stardom ilikuja iliwa affect aje? Nani alidiscover nani? Tutaanzia wapi? Mlijuana aje sasa?
Tulijiona tu kwa ground umo. Huyu msee alikuwanga hapo, Zila alikuwanga na movie shop.
Huyu alikuwa na movie shop.
Huyu ndo alikuwa na movie shop.
Bazenga.
Sasa hapo unajua tu ile kuhang out tu kwa movie shop na nasikia asi ni wasanii, yaani ma freestyle wanazipiga, wanapiga. Yaani hatukuwa najua, hata hakuwa najua mimi ni msanii, unaona.
Like sasa mmekuja kuchukua movie kwake.
Si movie na pia tu kuchill pia.
Tulikuwa nile kujuana tu pia. Kama best yani, and then tunatulia hapo wasana kam kwa freestyle ni nini, unaona? Ile kuchochana tu, and then after hapo tukaamua ni aje hizi vitu tunaimba hapa, si tuziweke studio tuone venye zinaweza sound. Tuka hiyo. And then ikakam hapo.
Sasa mkaenda studio wapi?
Hapo tu studio ilikuwa Dushman, sijui kama watu wanajua nini,
Dush. Inaitwa Dush.
Wa producer.
ilikuwa ni Sound
Greenfield.
Wadush.
34, studio inajiita hivyo.
Sorry.
Hapo tu mo.
Sound 34 ni iko Doni. Hiyo iko Doni. Ni Greenfields awali wapi hapo?
Greenfield. Greenfields.
Nani alikuwa na chapa ya kwenda studio? Mlitoa chapa wapi?
Dushman ni bro man. So yana tunaenda tunamkuta tunamwambia ni aje tuko na kitu. Anaamua ni sawa, hebu wekieni tusikie venye ita sound. Unaona, but sasa yeye pia alikuwa anapiga sewa gospel sana. Yaani anafanya ma gospel mingi yani. So pia sisi tukifanya tulikuwa tunaishuku. Hiyo ngoma tulikuwa tunajua inaweza tufikisha huko hivyo.
So ni ngoma gani hiyo mlianza?
Lamba Lolo.
Lamba Lolo. Mlikuwa mnajua itakuwa na hiyo effect?
Hapana.
Hapa hatukuwa tunajua. Ile tu unatoa tu kiasi kiasi unasikia ime patch hadi juu unaambiwa na watu mtaani, wewe ndio unaenda unacheki unaona haya ilikuwa ijipe kumbe. Sisi tulikuwa tunaishuku. Hadi tukiupload ni ile una upload ukishuku ikija tu hii itaweza.
Nani aliandika hiyo mistari? Au kila mtu aliandika verse yake?
Kila mtu alijiandikia.
Tukienda.
Kila mtu alijiandikia. Ile nilikam na hook, nikamwambia ni aje tufanye hii, hebu tujaribu tuone. But idea kabisa, cause mimi nilikuwa nafanya my hip hop before, unaona? So tukiwa tukibonga hivi wote wakasema ni aje, hebu tujaribu kitu ya club, tujaribu kitu yenye tunaweza sumbua nayo kwa club yani, unaona? Ndio tuka come up na hiyo style ile yenye at least tukiimba pia sana dance. Unajua si ka hip hop, hip hop ni
Yeah. Lamba Lolo.
Alafu
Controversial sana mazee.
tulikuwa tuna expect, yani hiyo kitu tulikuwa tumepatia kani views 5,000 tu ama 10.
Hiyo ndio ilikuwa maximum. As in, hiyo ndio ilikuwa target yetu yani ile kuomoka. Tukifika tao tano yenyewe tumemake it sasa, unaona?
Tumeomoka mbaya.
Mungu akafanya mambo yake pia.
Mungu akafanya ikakuwaje ilipotoka? Wewe ulionea wapi? Nani aliupload kwanza?
Ni sisi wenyewe tu.
Hiyo vida tulijiunganishia si wenyewe. Juu ule mse tulikuwa tumempatia atuninie, atueditie vida.
Editie.
Nikaa aliona hii haiwezi. So ilibidi tu
Alikuwa anajivuta vuta, tukamwambia ni aje. Alafu unajua hiyo time Lamba Lolo pia ilikuwa, niseme aje, ilikuwa ni kama trend, acha niweke hivyo.
Lete.
Hiyo jina yenyewe tukaona Tuzubaisha sana, si tufanye hiki kitu tuiweke sisi tuiupload huko hivyo one time. Tufanye shughuli nyingine tena.
Ilichapa ngapi ma views that first month?
Hiyo siku tulikuwa tu si wanne hivi. Kidogo kidogo tunapigiwa simu. Ngoma iko 20K. Kidogo kidogo iko 40.
Bana bana.
Yes.
Hadi si tukashangaa
Tuko na shanga mbaya wallahi.
Maze. Alafu ikawa sasa.
Ikakuwa tu ikakuwa hivyo.
Already mlikuwa na jina Ethics.
Ethics ilikuwa kwanza, Ethic hata ilikuwa jina ya group. Ethic ilikuwa ni tuseme, ilikuwa ni kaa biz, ilikaa tuseme record
Tulikuwa tunataka
Kampuni hivi.
label yani.
Yes.
Unaona? Ndio maana tuliita hiyo account Ethic Entertainment. Haikuwa hata jina ya group. Unaona? So ilikuwa ni kaa tulikuwa tumepanga ikuwe record label design yenyewe. Tunataka tufungue studio, tusaini wasanii. Wako wanafanya ngoma, tunazi upload kwa hiyo account. But hiyo ngoma moja ya kwanza ni surprise. So tulikuwa tunashangaa, wase walikuwa wanatuita sijui Lambalolo Kids. Ilikuwa ni kids ama Lambalolo Boys.
Lambalolo Kids.
Kids.
Sijui kitu kaa hiyo. Ndio tukaona since Ethic ndio at least watu
Bana jo.
Yeah.
wameijisikia sikia, wanaijua ijua, si kuje kwa jina yetu basi.
Na ikakuwa.
Ikakaa kwa hivyo.
Mapero walisemaje?
Walikubali tu.
Walikubali nini basi?
Unajua tu yani watakubali tu juu waliona pia imejipa. Saa kwanza obviously walikuwa wakwambia we sababu usome ni mangoma tu nini nini. Lakini unajua huwezi zuia talanta, unaweza mwambia hadi asome akipima anasoma hapo. Aandike vitu zake kwa kitabu, bali andike notes kumbe anaandika ngoma hujui. Sasa ilikuja tu wakakubali tu.
Hiyo ni poa. Na gava?
Sijui sasa.
Gava ikuwa na mambo juu tulikuwa na mafans hadi masanse hivi, Lambalolo,
Gava labda.
Eh.
yani.
Sa ile watu walianza kuunderstand meaning yake. Ma critics wenyu walisemaje?
Critics jo obviously walisema ni uchafu nini nini nini.
Eh.
Lakini kuna unajua tuliangalia ile fan base ile ilitukubali, ile tupatia hype, mashow nini.
Ehe.
Tulichukulia tu fiti pia, tukichukulia vibaya unaona.
Ehe. So show ndio wimbo ndio imeimba ya kwanza.
Ni banga tu.
Mlikuwa na ngapi already? So Lamba Lolo mmetoa, imewa surprise. Ehe. Sasa tufanyaje? Tutoe ingine ama kutaendaje?
Hivyo hivyo tu.
Vitu zilianza kujipa.
Hivyo tu.
Eh? Mkaingia studio tena kwa Duch.
Hivyo tu.
Vitu zilianza kujipa tukaona
Ndio shaikubali.
Ehe.
Hivyo hivyo.
Gani sasa?
si
Next tulitoa, next ilikuwa ni position.
position.
But position
New position. Eh. Alafu new position, alafu nyingine gani?
saba.
Saba.
Saba sana tulikuwa tumefanya. Saba tulikuwa nayo hata
Position.
before as in Lambalolo hit.
New position.
Lambalolo tulirekodi ya kwanza, but saba tulikuwa nayo before Lambalolo hit.
Ehe. Sa mmetoa ngoma. Sasa simu zimeanza kupigwa. Mmekuwa kikundi ndio hiki wasee. Show ya kwanza.
Show ya kwanza tulipimwa kwanza hata.
Kama kawa.
Show ya kwanza ni ile hatukuwa tunajua rada ni gani. Unaona pia uko surprised, uko excited yani.
Eh.
So mtu akatupigia tu ni aje Lambalolo nataka mkam perform hiyo ngoma.
Eh. Eh.
But walituingiza, nisasema ni show gani, lakini walitupima.
Eh.
Juu hatuko experienced yani.
Eh. Hamkulipwa?
Hawakutukanja aje.
Ilikuwa kwa club.
Tulienda si pia tukasema ni aje, Do yetu iko wapi?
Haiwezi.
Eh.
Si mmetuita hapa juu ya do, kaa hakuna, acha si tuende home.
Eh. Na ikawa hivyo.
After kumarket show.
After kumarket show.
Tuli market vibaya sana.
Ile show mliwahi kuchapa ambayo ukasema yeye yenyewe hapa mazee na iko na do kiasi.
Show ya kwanza ilikuwa gani?
Hiyo ilikuwa ya Chronics.
Acronics.
Ile ya Chronics.
Sha Chronics.
Ilikuwa show ya Chronics, alikuwa amekaa huku Kenya.
Hiyo ndio ilikuwa ya kwanza big.
Biendo bigi bigi.
Eh.
Hiyo ndio ilikuwa show big ya kwanza tumeitiwa.
Eh.
Niliweza mbaya.
Ilikuwa noma, tuliua.
Eh.
Pia Conscience pia ilikuwa dead.
Ilikuwa Rescos.
Ngong Race Course.
Ya Chronics ilikuwanga KCC.
Na nyinyi mlikuwa mmeenda ku curtain raise.
KCC. Yeah.
Eh, hata organizers hawakuamini ile reception.
Hawakuamini.
Kwa
Eh. Mpaka Chronics kakaita huko nyuma.
Tukapiga naye picha hadi. Na si tumetoka tu mtaa yani at least.
Na do ya kwanza mlipata kama group hivi mkasema yenyewe mazee naona future na hii.
Ndio ya kwanza tunaweza ikumbuka kweli yani. Ilikuwa
Ilikuwa tu ya Chronics bado tu.
ni chwani ama ni ngapi? Tuliponga chwani I think bado. Tukabambika jini tukaweza kushika doka hiyo unaona.
Tua.
Kwani 50K.
Tulipewa tu chwani yetu roho safi.
Hiyo tukiwa na ngoma moja hiyo time.
Hiyo ilikuwa mingi.
hiyo Lamba Lolo tu.
Hiyo Lamba Lolo mkalipwa chwani.
Hiyo ilikuwa mingi sana.
Yaani ile unaambiwa Unafanya, unajua at least si tuliona ni aje watu fanya mziki au ndio wanatoa, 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 lakini si imefika point tunafanya ngoma inaturudishia kitu, unaona?
Ilikuwa chwani lakini
Mbona tuende tulale na do ndio imetoka. So tukamoja tuende tukule hiyo pesa, unaona? Na ngoma moja hiyo. Aha.
Alafu zingine zikaanza kukama.
Zikakaa tu.
Reception ya Mombasa, Meru, Kisumu, out of Nairobi.
Kuna Eldoret, Eldoret mafans sijui wanakuanga wanakuanga watu wako
Kwanza huko wase wanabambika hadi kuna
LD, eh?
Sana sana si mafans wetu wengi wako nje, hata si hapa Nairobi.
wanajibamba mbaya LD.
Nairobi hatuna mafans wengi.
Hao bambika.
Eh.
Huko nje.
Eh.
Huko hivyo ndio tunapatanga energy ya nje ya hii dunia.
Eh. Eh.
Acha niweke hivyo.
Wapi, which is the biggest town mnapigaga show mnasema, ah, mazee si I can't wait to go back?
Mombasa hapo Kisumu.
Okay, area bas coast.
Mombasa, eh?
Kisumu.
Eldoret.
Mi kwangu ni Eldoret.
Eh?
Unajua kuna energy fulani.
LD ile ni bamba yani.
Eh.
Hadi wewe mwenyewe ukiperform unajua na yenyewe hapa kuna energy fulani.
Eh. Na mafans, ni wapi mlienda mafans wakabehave ni kama mazee wanachizi walipowaona madem?
Eldoret.
LD.
Eldoret.
Sasa kuja ni LD.
Mafans wa LD ni wenda wazimu.
Hadi unashtuka.
Eh.
Hadi unashtuka kuna unashangaa wewe ni hiyo ni nani?
We. Hadi unashtuka.
Ni kitu gani weird walifanya?
Si wanakuvua wanakushangilia, wanakuvuta,
Hadi bouncer
Wanakuvurutanisha na chini.
wanakuvuta hadi na narudi bado.
anampiga bare hivi lakini bado mtu anakuja.
Jamaa si
Wamefurahi mbaya.
Yaani hao ni mafans tu watu yani.
Ehe. Na pale mtaani umo, wale wase mlikuwa nao walisemaje pale wakati waliona sasa wamekuwa mastaa na sasa tunakuchukuaga tuna mtaani?
Yaani jo walikubali
Eh?
tuliambiwa
bado mpaka wakaanza pia kufollow lead pia wakaona yenyewe kitu inaweza.
Eh. Mm.
Wakaanza pia kupiga. Unajua pia kuna ma underground walikuwa.
Eh.
Sasa venye waliona imeweza wakaanza kuona badala ya kukubali si niandike dogo pia mimi yangu itajipa.
Itajipa. Eh. Na mtaani mnakuwaga na hiyo, mnaishi pamoja ama kila mtu anaishi?
Kila mtu ana area yake.
Mm.
Hatukae pamoja.
Naona mmekuja mpaka na bogi. Eh, ile ni bogi yenyu.
Mbogi Genje.
Eh, lazima mtembee.
Wamezima man. Mbogi imezima.
Wamezima.
Mbogi imezima.
Lazima mkuje mkiwa wengi. Ama support mazee.
Haya, unajua kuna ile ukiwa mtaa, kuna mtu ananiambia ni aje mali unaenda next ni bebe, unaona?
Yeah. Eh, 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 eh,
But sasa shida huwezi beba mtaa yote yani. Wale leo unachukua huyu, kesho huyu, kesho huyu.
eh, eh, eh,
Una get? As in at least ndio ubalance hiyo equation.
eh. Maze sawa sawa. Tukirudi nataka kujua story sasa ya familia nini na challenges zile mmekuwa nazo, COVID imekuwaje tukirejea, si ndio? Atupige basi panda na tuambie tunarudi after the break.
Haya sawa. Acha sepa tupatie verse hapo hivyo basi.
Verse yangu ya panda na madibala na zinyamanikani kondonyo, nikidungi nimepaka nitachoma mboto, nikidudu zikinyenya napoteza toko, zikibundi zikinyana zipeleka soko, gando tapo machapo mpaka itoe toto. Kobie.
Yeah, waambie we'll be right
Mangoto.
Yeah.
back, tunarejea after break maze.
We'll be right back after break jo tunakam vibaya sana.
Ehe. Eh. Si useme hii ni group gani basi?
Ethic Entertainment in the house hapo hivi.
Ehe. In the house. We'll be right back.
Wagwan.
Don't go away. Tunarejea mazee, tuko hapa tume chill out na Ethics Entertainment. Don't go away.
Nimegundua, I have found out where we hizi vitu zote zinafichwa. Mnajijua watu wanahesabu. Hapa tuko na chipo mwitu.
Yes.
Packaging. Hizi tukutane Monday. Watu wa kutafuta kazi. Alafu kuna hizi gift bag. Mpaka unaweka branding.
Yes, tunafanya branding. Yes. Na pia tunafanya training.
No. Watu wajue nini inafanywa.
Wafungue makazi huko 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 mtaa.
Si nimeona shule hapo. Shule imeanza tayari.
Yes, yeah.
We have students hapo.
Yes. Na wananunua.
Watu wasaidike ba. This is nice.
Yes.
Hey.
Thank you.
Thank you.
Nashukuru.
2000 ulikuwa?
2000
2000.
Ndio nilikuwa na kam.
si watu ndio alizaliwa hiyo.
Ah, gale.
Mi 2000 sasa ndio tuliingia Umo.
Eh.
Tulitoka Dandora tukaingia Umo hiyo time.
Eh.
2000.
2000, eh?
2000 mita moja au nadhani.
Eh.
Mita moja 2000 ni equivalent to 3 ama 4 M sai.
Na tulidishi kaisha.
Na ilikuwa do mingi dude.
Tulipanda zile nyao cup.
Hiyo ni do kibaya.
Yenge ku confuse vibaya sana.
2000 nipate kichwani.
Eh.
Umeona umeomoka already. Wewe ushafikiria vitu mingi.
Mita moja hivi mkipewa kama nyinyi mtapeleka 1 meter ndio hivi.
Kila mtu anaweza jipatia shughuli yake.
Cha daido lakini cha kuwa tricky lakini.
Na Chapie hiyo
Studio.
Na
mipango.
Itakuwa tricky lakini pia jo.
anawaambia cheki, usinipigie tena. Mimi niko fine, mimi niko sorted.
Hapo unajua muda unafungua studio fully kama ni biz.
Usikia, usinipigie simu.
Juu kigawa hiyo ndio imeshaiva.
Ah, mimi msinisumbue, mimi niko sorted, yani nishajipanga, niko fine.
Sasa inafaa unakaa mnafungua biza alafu mnagawa ingine imebaki.
Ukipewa mita 1 saa hii. Pa!
Pa.
Ah, tutamuona huyo. Tutakuwa tunamwambia kuja studio, nakuja kufanya.
Ndachanganyikiwa lakini jo.
Nakuja studio kufanya.
Mita moja lakini naweza changanyikiwa bado sijaishika. Siwezi danganya ati nitaenda nibuy shamba kwanza. Siwezi wadanganya.
Ushughulike manyaururu huko.
Lakini inaweza kuconfuse.
Ah, ni noma.
Mita sahi.
Mbaya, unaweza kuwa na maidia mingi mbaya.
Utakuwa na ideas jo.
But
Nifungue studio, nibuy shamba, nijenge, nifanye nini?
na bado utakuwa unaimba ama itakuwa ilishaga hivyo hivyo?
Ai, bado itabidi urudi juu itaisha tu.
Ah, hiyo itaisha hiyo.
Hiyo itaisha.
Hiyo itaisha.
Hiyo ni noma sana. By the way, congratulations. Welcome back to Churchill Show, My Journey, My Story with Ethics wenyewe hapa. We, congratulations kwa kuwa the first genge group kuingia kwa studio mazi. Ilikuwaje hiyo experience?
Experience ilikuwa fiti, kusocialize pia na wasanii wa nje. Ni fiti tu, unajua ukisocialize nao pia unajua venye wanadu na venye wewe unadu yani.
Mlifeel mmepelekwa another level professionally?
Bana bana.
Hiyo ni another level. Hiyo hadi wenyewe utafeel tu experience yenyewe huko kwenye yenyewe hii ni another level yani.
Experience.
Yeah. Na management. Sasa nyinyi mjimanage aje? Management.
Tuko na manager wetu. Tuna manager wetu anaitwa Jack wa Ethic. So yeye ndio tupangia vitu mingi mingi, yani yeye ndio organize mashughuli nini nini.
Mlimpata aje?
Jack kwanza hata tunashangaa alitokenga tu wapi. Yaani alikam tu. Tulikuwa tunapatanga tu kwa picha unapata huyu msee kumbe tulikuwa tunamjua kutoka kitambo yani. Alikuwa picha zetu za kitambo na tulikuwa tunamjua bado. Sasa ndo ile tu socialize akitokea mashoot. Pia ana job hapo labda tunaona pia sisi itakuwa kazi mingi tukisema sisi ni wasanii, sisi ni manager. Kabaki tu tumwasign.
Yeah. So do ikikaa mnao ni upewa.
As in, nikwambie kitu funny, as in na Ethic. Si story ya do ijai tuchanganya yani. As in sina do. Kuna kitu inaweza kutukosanisha lakini si pesa. Cause watu wana tamaa ya pesa hapa hivi. So do mtu yoyote anaweza shika. Mtu yoyote, as in kani payment, mtu mwenye unless kama mtu anafuliza, mwingine ana, mwingine hana, mwingine ako nayo, mwenye hana ndo anapewa. So si story ya do ije tu confuse. So do mtu yoyote anaweza pewa. As long as ni si tuko nayo, itafikia kila mtu.
But ni do gani mshapewa mob kwa show? Mmechapa show hivi ndio hiyo imekelewa pa.
Pesa mingi tukisema hivyo itakuwa tuseme tu
Tuseme so tano.
So tano.
500K Cash.
Cash. Iliendaje?
Ah, si hatunanga mambo. Kuna venye sisi tunakuanga tu tumejigawa tu. Wewe doi kuja, wewe unajua unapata ngapi, management ngapi, hii inaenda kwa project.
Yeah. Mshachapa show ikahata kama zetu vile zilikuwa zinahata.
Zio hata msanii yote anaweza kwambia kila show yu hata. Mi sijui kama kuna msanii ashaipiga show ikakosa kuhata, but kuna zingine mnapanga vizuri, mnaenda huko
Ati unahitaji unambwata.
ni kunoma mbwata. Siuita mbwata.
Kula mbwata, kula mbwata.
Mambo hata
Unaenda Kisumu mazee.
bana jo.
Kula mbwata.
Sasa itakuwa nini? Itakuwaje?
Na so labda mzazi hapo, labda msupa hapo anajua jo unakaa
Anajua unaenda kupiga
Unaenda kazi,
na kitu.
shughuli.
Sasa inabaki tu mambo hata inabaki unamdanganya.
unarudi home bila kitu.
Mazee no. But nyinyi wote mna mawaifa?
Bibi lazima.
Ama unless kama kuna mtu anaweza jibonga, but mi sijui.
Lazima kuwe na bibi tu yenyewe akusaidie tu yenyewe pia usicheze cheze sana nje jo yenyewe jo.
Bana.
Hizi mashow jo madem pia ukamkam jo. Lakini ukiwa na bibi yako yenyewe inakusaidia yenyewe pia jo, sikulane sana bana.
Wewe una mreshi.
Mimi nina wangu hapo. Nina wangu ananisaidia tu nisikulane sana juu madem pia kwa wengi pia. Kwa wengi sana bana.
Na wewe bro?
Mi niko na wife jo na mkidi hapo hivyo.
Ah, big up. Na watu confuse, watu wana ukiwa young sana.
Mi ni myang lakini Ni myang lakini akili ni mzee.
Hiyo ni poa.
Huyu ni baba, anaitwa Baba Miles, ni Baba Miles.
Baba Miles. Na wewe ni baba.
Baba. Mimi sina mtu iba. Mimi bado mimi haina wao zile.
Hakuna pressure. Na wewe ni baba
Bado.
Ni baba nani?
bado.
Sot ndo mdogo lakini yeye ndo Baba Miles.
Ulikuwa unasema story ya madem, but mna manageaje vile wanakuwa kama wamewakufia?
Jo, hapo sasa ni self control tu yako. Unajua jo, kuna watu ni tofauti pia, unaona?
Na wanajipa kabisa.
Si ni wasanii.
Reckless atuambie hadi.
Naambia nini?
Hata Reckless atushow sasa.
Reckless to show.
Penye
Unadilaje na mafans?
mawangu unajua siku hizi mimi hujua kwa handle yani, that's hivyo. Kitambo ilikuwa na pressure yani, but siku hizi juu nishazoea, najua kuwapanga. Naweza wapanga, najua 1 plus 1 ni 2, nini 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 nini, cause pia miaka sasa tuna miaka kaa 3 yani, tuseme ni 3 ama 4, 3 kwa industry. So at least imekuwa easy yani kujua venye vitu ziko.
Manze. Mmechapa show za majuu out of Kenya.
Kuna show tulikuwa tuchape lakini corona ikakaa ikatupiganisha.
Kaflop hivyo.
Wapi?
Dallas, ilikuwa Dallas.
Pia Uganda UG pia ndio wanafaa kwenda.
South Sudan wanawatambua.
Hata Dubai. Lakini saa sote hakuwa amefikisha hiyo miaka bado.
Lakini hatujaizienda.
Sasa ikabidi
Huyu alikuwa bado hajafikisha hiyo miaka.
huko ukienda kuperform Bukla ni 21 years. Sasa hakuwa amefika.
So umefikisha.
Sasa ina
Sasa rada safi.
Walifikisha kitambo.
shafikisha.
Sasa tunaweza enda yani. So watu wao, mtu yote anadai kutubook wapi? Ni wapi kwa Dubai?
Dubai ya.
Na collabo. Mshafikiria kufanya collabo na watu kaa Sauti Sol ikae tofauti au msanii yoyote wa Kenya, Khaligraph, au mnataka kwanza kuji
Tuko na collab na Khaligraph, tumepigana Otile.
As a group.
Tuna Khaligraph, tuna Otile. Ile kupiga tulipiga pia na Tanasha but haikutoka.
Yeah. Nyi mna look up to nani? Ni group gani mna look up mnasema yenyewe vile tuko?
Okay, kila mtu ako na, unajua si style yetu ni different, design yenyewe. Kila mtu ako na msanii wake mwenye anamuinspire yani, ndio maana tusoundingi the same kwa ngoma. Unaona, so hatuwezi sema si ka Ethic tuna look up to mtu mmoja yani, kila mtu ana look up to msee wake.
Yeah. Hiyo ni poa. Na mnakaonea wapi pale future?
Future is bright.
Picha ni bright na
Ndio maana tunashinda tukiingia tu studio, unaona, na mavideo zinatoka. Yaani tunajiona mbele, tunajiona tukipiga makolaba na wase wa big.
Kuna moja mlifanya na Conscience.
Conscience.
Hiyo ni ile mlikuwa na Kamene Goro.
Kuna ingine tumefanya na nani na Future ni hawajui tu. Hawajui tu.
Na future bado.
Si unaona hiyo ni future.
Future moja.
Hiyo ni future.
Kuna ingine tumefanya na Future ni hawajui tu bado.
Hiyo ni the future.
Na sasa kuna mtu alikuwa anauliza hizi ngoma zenyu kuna siku mtaimba tu moja tu hivi ya yani tu imeoga imesafishwa.
Tunayo.
ngoma ziko
Tunazo.
Kaa gani?
zinatoka tu. Ka kuna fulani ya mbra za mtaa, yani makazi za mtaani tu.
Ushaitoa?
Bado hajatoa, iko tu behind the scene itakam.
Lakini sasa hii ni pana.
Kuna ngoma fulani tumetoa Masanse. Hiyo ni kuongelea tu venye mayouth wanaharasiwa na iko tu hapo YouTube Masanse. Ni message hiyo, si nini tu.
Hebu piga chorus. Mtafuta ile beat.
Mama dance mstumade mtulinde ukipata mse hana kosa msare. Mama dance mstumade mtulinde ukipata mse hana kosa msare.
Msare. Msare. Msare. Msare.
Hiyo ndo chorus yani.
Masaze?
Masanse mstumade mtulinde.
Tomate nini.
Oh.
Ushaenda show mkaconfusiwa?
Siku za kwanza kwanza tulikuwa na kasani ka wezi wezi hivi. Sasa tunaingia hadi na freeze hiyo na shanga tena kidogo ndo nitetewe tena ni msadi.
Wewe ndio msanii umetegemewa.
Bana bana.
Kuna show mlikuwa nayo pale Tatu City, nini ilifanyika?
Ilikuwa tu ni misunderstanding tu.
Koroga Festival ilikuwa
Ni nani alikuwa amefungiwa nje?
ni ile
Koroga ilikuwa tu ile confusion. Sasa unajua ashaingia stage.
Mimi ndo niko nyuma. Wakaona kama mimi pia ni fan. Sasa ile confusion juu wewe asiingie nini. Anashindwa kwani huyu jamaa kwa wapi?
Tunamgoja verse yake imeingia akuji. Akam.
Tukuje bado ashaanza kuperform, unaona? Ile ya tennis hata pite nini hiyo confusion, vurugu ikaanzia hapo sasa na mabouncer tu.
Vurugu kama si vurugu. Na bado ulipanda stage.
Bado nilipanda, unajua siwezi angusha mafan bado, unaona?
Alipanda.
Je, amekuja pale hivyo ukiwaangusha bado ingekuwa saa vurugu kabisa. Bado nilipanda tukawakilisha, tukashuka, alafu tukaenda tukasolve hiyo issue sasa.
Nili come through kwa support.
Tuliua. Hiyo show tuliua vibaya sana yani.
By the way, wase wakitaka kuwapata kwa social media pages,
Mi niko na yangu Seska_KEIG, niko na ya FB Seska Sepa.
Seska ile ya kushoot.
Seska. Yangu sana ya ma rhymes, lakini yangu ni Seska with the S. S E S K A.
Mimi unaweza nipata hapo IG ka Swat mtoto wa Eunice, YouTube ni Swat Material Officials, Facebook bado Swat mtoto wa Eunice, alafu bado Ethic Entertainment IG, Twitter hapo hivyo.
Mi ni Reckless, R E K I R E K L E S. Hivyo tu, Reckless underscore K. K ni ya Kenya yani.
Kenya.
Utanipata kazi la Dropper. IG, Twitter, Instagram Zila Dropper, alafu Ethic Entertainment hapo tu.
Unajua hizi group saa zingine kuna kitu moja tu inafanyikaga, unaona mmekatiana. Ni kitu gani unafikiri inaweza happen mseme yenyewe nikiendaga?
Sidhani kuna kitu inaweza kaa sisi venye tuko hivi. Mi kaa Seska, Reckless tumesomea prima moja na tumekuwa mabeshte for so long. So hata alikuja pia akakuwa ni kaa family. So si ni kaa family, tunaishi ni kaa family kusapotiana. But kuna hii time COVID ilikaa ile design. It's all about survival. Na hakuna mse unaweza blame. Mimi nakuja nafungua biz yangu, biz yake, biz yake, unaona? But sasa hii juu hadi tumecheki prezo amefungua, tunashukuru, vitu najua zitarudi fiti. Magrupu zitaanza kurudi venye zilikuwa tu. Hapo Gengetone ilipigwa kiboko tu hivi.
Noma sana. By the way, imekuwaje hiyo story?
Imekuwa kwa wasanii imekuwa ngumu.
Imekuwa noma. Imekuwaje hiyo story ya COVID by the way?
COVID nao ni kiboko, kiboko ingine, lakini tumemanage yenyewe. Watu wamejituma pande zingine, unaona? Yaani tumemanage tu, bado still tunatoa ngoma. Taka bado shows ziko limited, lakini tumekazana tu sisi.
Mafans mnawaambiaje? Umeniambia mko studio.
Yeah, studio
Kuna ngoma mnawakia Reckless.
tunaingianga mara mob sana.
Ngoma ziko.
Kuna mabanga, kuna hizo kama hizo zenye zimeoga ziko pia.
Hebu nichekini through hiyo creative process tukienda kumada. Yaani sasa so na kama na song kama Panda.
Tunaingia studio, naunda hook, wasi wanajua topic tunaimba juu ya nini, and then kila mtu anaandika kitu anaweza come up na yani. Sio ndio si ufanya.
Which is your best song?
Best song yangu hapo ilikuwa Figa na Tarimbo.
Chorus yako ulikuwa inaendaje?
Kwa mbulu, luku, washa kindukulu, kamtu kijani pale Instagram tatatisha na kimboto venye nawatesa mi napenda ngoko mangoto maloko ziko kwa mbosho rosho madiva zimebundi nani kuru mururu fika ndonyo juu ya koto vurugu kaba kwa kila mauru.
Dokulu. Mtoto wa Eunice. Awacha pia yako.
Niko Kidali ya shamba ndachuna mboga, lejo jaza kwa chupa ya Johnny Walker, ninatakia mayengo na rieng nazichuna kama chengo, kunyanda upigwa mboka, kukumanga kwa tools zangu za mogoka, kuna panya sopaka takula nyoka, ukichaka kitanda rikona sofa, chapa chapa ukichapa chia broma, nini afiga.
Kwanza venye umejibeba ngami udai miu dai miu penda na penda ko venye uicheza ngami udai miu dai miu figa fire yani dangerous miu dai miu dai miu penda na penda fanya na feel kama veteran miu dai miu dai miu.
Pengine ni agoro alafu akuwe solo kwanza kiwa momo buda na mchongo macho za kondo go chongo la mambo komba kausogo dema kiwa kampwana stone proper alafu akiwa na dondosa kudondosa kudondosa.
Naambia mafans aje by the way.
Jo mafans msichoke jo kuwatch madoba zinakam content inakaa mingi sana, mangoma ni mingi na msubscribe hapo kwa Ethic Entertainment.
Na mko ready available.
Tuko ready available jo, kitudai shughuli.
Very ready.
Kwanza hiyo holiday na come November, December mnaweza anza kubook saa hii.
Hivyo hivyo tuko ready available kwa hizo social media handles zetu. Kuna manamba hapo unaweza zipata, unaweza tu reach anywhere. Tuko ready for anything yani. Show, endorsement, nini nini. Kila.
Mafans, cheki tuna hiyo ngoma yetu mpya imetoka jitafanya. Najua kuna watu hawajaisikiza bado. So mnaweza enda pale YouTube muiangalie, ni ngoma kali sana. Ndio tumepiga latest, but kuna zingine zinakaa. Nakaa kuna ma events hivi wenye kwanza wamefungua nchi. Asa tu book. Si tuko. Tunaweza perform. Energy ni ile ile yani bado haijapungua, si ndio?
Ile ile mjaenda place yote.
Tuko hapa hapa hivi mazee. So
Watu walikuwa wanasema Ethic haiko, ndio hao mnatuona Ethic iko manze, na tuko ready for booking manze, anytime any day.
Kuna time alisema ni me break. Ulisikia hiyo story?
Hiyo nimesikia hiyo. Hiyo nimesikia.
wamekuanga wakisema tu Ethic, niseme aje? Ethic iko, Gengetone iko, kila kitu iko yani, as in si tuko tu yani, hatuendi mahali popote. Ethic, Gengetone, niseme hivyo.
Here to stay.
Here to stay.
Tuko hapa hivi, hatuendi mahali popote sisi.
Unaona tukienda kucapture market kama ya Dar vile tunaisikiza bongo hapa tujipate huko tume genge stone.
Tunaweza, unajua shida ni okay, mi venye naona ndio maana nilikuwa nakwambia si sana sana mafans wetu ni wa nje ya Nairobi, unaona?
Yeah. Yeah.
Huku Nairobi kila mtu ni star.
Yeah.
Huku hivi
Kila mtu ni msanii.
kila mtu ni msanii huku hivi. So wasee wako zile za ndio wale wasee. Ndio wale as in wasee sana sana huku mtu wanapenda ku appreciate vitu zimetoka nje. Unaona kitu ameona maybe ka Nigeria imehit huko ndio wanaikubali, unaona. But sasa tukitoka huko nje ndio mimi ufike yenyewe nakumbuka mimi ni msanii.
Mapiano.
Hapa hivi kila mtu ame make it, kila mtu ni msanii, kila mtu ni star yani, unaona. But sasa tukikubali as in tukuwe na ile pride ya kitu yetu, unaona. Kuna ile tu hata kama haiwezi, unaona, kuna ile pride ya hii ndio yetu, itapatia wasee motivation. Msee anakuwa motivated, anaona wasee wanapigwa support.
Yeah.
Acha pia mimi ning'ang'ane, ni sisemi ati lazima ikuwe ni sisi.
Yeah. Yeah.
Kuna msee ako huko chini ajulikani, but the moment anaona watu wana appreciate vitu za Nigeria sana, ataanza kuimba kaa wa Nigeria.
Yeah. Yeah. Yeah.
Watu wana appreciate vitu za majuu sana, ataanza kuimba kaa watu wa huko hivyo nje, unaona, cause anaona huku hivi watu wanataka kusikiza vitu watu wanaimba huku, unaona.
Yeah. Yeah.
So mimi ndio tunaweza sema tunafaa kwanza tunakubali hii ndio yetu, hata kama ni ya ujinga, lakini hii ndio yetu, unaona, ndio inaanza ikigrow, itaenda ikipanda, unaona, hii ndio iko hapa yani, si ndio tu
Kweli. Hii bell ndio iko. Sisi ndio tuko. Na wakuje kwa show.
ni hivyo, wakitokea
Bana jo.
Festival.
itapatia, ndio inaweza kuwa labda si hatuifanyi venye inafaa, but kuna msee ako huko chini anajaribu, anang'ang'ana, anajaribu kuandika.
The show.
Mimi sitaki akijaribu kuandika, anajaribu kuandika kama Oga ama wase wa nje, unaona, acha jaribu kuandika kaa huku Kenya yani venye si tunaifanya, anaweza ifanya better kushinda hata, unaona.
Bongo. By the way.
Na by hiyo nikaa before tufanye Lamba Lolo kulikuwa na watu hawakuwa wanaimba hivyo sana, but unaona hiyo inspiration tulipatia wasee, wasanii wakakuja wakakuwa wengi. Mimi sijui walikuwa wapi hizo siku zote, unaona, but walikam wakaanza, walijitokeza cause wanaona kumbe inaweza, inapatia wasee confidence. But saa ikikanyagiwa mtu ataona wasee wapendi kitu, cha tujaribu ile ingine. Lakini hakuna siku Mkenya ataimba wimbo ya Kioga ikuwe kali kushinda ya Oga wenyewe, haiwezi. Hiyo ni uongo.
Tuimbe zetu.
Zetu.
Zetu ndio tunaweza zifanya venye inafaa.
Ushafikiria kuimba Kiswahili tu sanifu? Mimi nakwambia wazazi hapa tumeng'ang'ana kuunderstand. Ama ni hiyo generation inaelewa hiyo.
Najua sana sana ukianza kuandika kitu lazima uko na kastori hapo, unaona? Na story mingi zinakuja ni za mtaa, ni watu venye mtaa kukua nini venye kukua yani. So Kiswahili sanifu unaweza imba, lakini lazima uko na nini inaitwa nini, kamusi
Kamusi.
Kamusi hapo.
ya Kiswahili sanifu uchambue chambue mawords.
So wazoee hiyo Kiswa. Wazoee hiyo language. Hiyo song tulikuwa tuimbe ni gani tukimaliza?
Cheki baby uko juu sana, admission ikani ukama na kajo ni kupenda mara few sana, kamone venye mi ufanya, kamone venye mi ufanya, Kamwone venye mi hufanya na kajo ni kupenda mara few sana. Kamwone venye mi hufanya.
Mimi niekelee kamstari kangu tumalize.
Sieti kitu au
Chapa.
Siekelea hapo.
Vipi wasee?
Haya.
Na kucheck ni kupanda kwa stairs, ukipanda nikajua ndio wewe, nini, nikajua ni Amina Londa. Sasa asanteni sana kwa kuja kwa show.
Da, tumeshukuru.
Kweli kweli.
Me nice up, me nice up, me nice up show maze.
Aha.
Ethics Entertainment, they are back. The economy is opened, the country has been opened, the curfew has been lifted. They are ready for business. Let's support our own. Na sisi ndio tuko, au sio?
Ndio hivyo
Si ndo tuko.
Big up yourselves.
sasa.
Tumemaliza hiyo story.
Wazi wazi.
Poa poa jo.
Ah.
Unaona? Utatupata hapa.
Kwa hapa tuendi mahali.
Tuendi mahali, tuko hapa hivi.
Ndio hiyo.
Twendeni hivi.
Aha.
Tuishie.